Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hii ni fedheha kwa seneta wa Mombasa hususan Mohamed Faki, kwa sababu haya tulimwambia masala ya Mombasa Municipal Stadium kwamba angemsummons gavana aliyotoka, yalimshinda. Leo yuaenda bunge kuongezewa mgao kutengeza nini Mombasa Municipal Stadium. Sasa zile pesa milioni 500 hujazizungumzia zimetumika vipi? Wewe wataka tena pesa. Mimi namunga mkono ndugu yetu Mheshimiwa Khalwale kwa sababu imeonyesha wazi Mohamed Faki si mtenda kazi, kwa sababu fedha za umma zimefujwa, yeye yuwataka nyingine ziende zikafujwe. Kwa hivyo Mohamed Faki ndio tukawaambia yuagugumiza na amefanya kampeni na yule mtangulizi wake gavana, hawezi kumsummons. Ndio tunaona matokeo yake huwa ni zero. Kwa hivyo Mohamed Faki ni mwiba kujitakia, kwa sababu hujaonyesha utendakazi kwa wananchi wa Mombasa, hususan Mombasa Municipal Stadium. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tumefedheheshwa na gavana wa Mombasa kwamba tulimwelezea kwamba Talanta Taifa lazima nao wapatiwe nafasi za kazi katika county government ya Mombasa. Leo tunaona jamii za kihapa zote zimenyimwa fursa za tourism. Watu 12 hakuna mwanati, hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad huwa yuacheza na vichwa vya wananchi wa Mombasa. Ndio nikawaambia Mheshimiwa Abdul Swamad hana haja na wenyeji, haja yake ni kuwa taswira ya wenyeji katika mji huu. Na haya tumeyathibitisha baada ya kuchagua mawaziri. Leo iwachagua watu 12 katika department ya tourism, hakuna wanati. Sasa huyu tumweke fungu gani Mheshimiwa Abdul Swamad? Ndio mimi nawaambia siku zote, Mheshimiwa Abdul Swamad ana hamu ya kuua wenyeji katika mji huu wa Mombasa. Kikweli kweli. Kitu chengine ndugu zanguni ni masala ya disaster ya mvua ndani ya Mombasa County, kwamba tulimhoji MCA wa Kongowea Bwana Mwaura akatueleza katika idhaa fulani kwamba department ya barabara mgao wake ulichukuliwa ukafanyishwa kazi nyingine. Kwa hivyo waziri Bwana Dan Manyala anawahadaa, hana mgao, hana mgao. Na kipindi kile Mheshimiwa Dan Manyala alituambia baada ya wiki mbili kabla mvua zijaanza atazikarabati barabara, kumbe zero. Ndio mjue kweli mawaziri wa county government ya Mombasa warongo baadhi yao. Sasa haya baada ya kumzungumza na Mheshimiwa Mwaura katika idhaa fulani, akaja katika idhaa nyingine Mheshimiwa Dan Manyala, nikamweleza hayo, alikata simu. Ndio ujue kweli hawa viongozi si viongozi. Waziri gani wa department yako haina pesa na uko pale wala mshahara? Dan Manyala. Sasa usi unafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Dan Manyala hakuna kazi inayofanyia mwananchi wa Mombasa County. Leo mataa watu katika public participation, mataa ni pesa ngapi? Mmeshindwa kuweka hata mulika mwizi hapa kwetu zaanguka. Kwa hivyo shame on you. Hata maward administrator ndani ya Mikindani hawana kazi yoyote. Kazi ni kuokota pesa, wala wanaojenga manyumba wanaenda watishia wapate pesa. Hakuna kazi. Kwa hiyo county government ya Mombasa is rotten. Rotten kabisa. Kitu chengine mimi nawaambia ndugu zanguni, pana umuhimu wa kuungana Talanta Taifa na kumkataa Mheshimiwa Abdul Swamad. Kikweli kweli, huu ni unyonge anaoonyesha Talanta Taifa kwamba hata watu 12 hakuna Mchangama, hakuna Mjomvu, hakuna Mtangana. Hakuna hata Muhindi. Jamani, sasa huyu anataka uongozi kumaliza ndugu zake. Ndio mimi nawaambia, alikuja akatuadaa ndani ya Mikindani kwamba anatoa title nini moja, akaenda akaichukua mwenyewe feki. Ndio nikawaambia huyu acheza na akili za raia Mheshimiwa Abdul Swamad, lakini si mtenda kazi kikweli kweli. Kitu chingine ndugu zangu, nina huzuni na viongozi wa kaunti hii ya Mombasa. Tena tuna bahati wabunge wote Waislamu na kuna mabaraza mengi ya maimamu. Sasa ndugu zangu, hamkisikii kilio cha huyu dada yetu Nuru anavyong'ang'ana na hii benki DTB. Na tuna viongozi tumewachagua kwa niaba yetu sisi watutetee, lakini viongozi hawa hawaonyeshi. Lakini leo wangekatiwa pesa.
Ungewasikia anavyopiga kelele. Lakini huyu mama anavyosaidia mayatima, kila mmoja mwenye shida yake kadiri ya uwezo wake anasaidia. Hakuna kiongozi wote tulionao kimya. Ndugu zanguni, hii ni aibu kwa viongozi tulionao. Alafu tunamsikia Mheshimiwa Miraji, lazima utetee haki yako. Haki ya huyu mama wewe Miraji, mbona uitetei? Ya huyu mama Nuru, mbona uitetei? Na wewe ni kiongozi uko ndani ya bunge, huyaulizi maswala haya. Ndio nikakwambia ndugu dadangu Miraji, umefeli pakubwa Miraji. Sasa wewe mama mwenzako huyu ni mjane, kumsaidia pia umsaidii Miraji. Kwa hiyo huu ni uchungu ya kwamba wananchi wa Mombasa watalia sana na uongozi tulionao. Na pili, sisi tunashangaa na ile shule ya Majaoni kwamba viongozi utawala ulioisha ndio waliosimamisha, na waliosimamisha wabunge wote wanajua sababu ya kusimamishwa ile university ya Majaoni. Mheshimiwa Abdul Swamad anajua, wabunge wote kasoro Boy Scout ndio hahusiki na dada yetu Zamzam hahusiki, lakini wote viongozi hao wanahusika na ile shule ya Majaoni. Kwa hivyo Bwana Mbarala asitudanganye hata ameenda Uturuki, ameenda lini na baada kutoka matokeo haya? Waona kama county government mpaka mawaziri nawaambia wamekuwa warongo. Badala kulipuka jipu ndio Mbarala atuambie ameenda Uturuki mambo yako sawa. Tutaamini vipi sisi? Ndio ujue huu ni utapeli katika county government ya Mombasa inavyowahadaa wananchi wao. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tunasikitika sana kwa wakazi wa Old Town, hususan Old Town. Tumeona mvua ile maji mvua chache, lakini athari yake yaonekana vipi ndani ya Old Town. Kwa hiyo ndo nikawaambia mbunge anayestahili na pale mahala ambapo maji anaenda pale palikarabatiwa na Mheshimiwa Omar Shalo. Sasa huyu Boy Scout amewatengezea nini? Angalieni athari ambayo iko kule Old Town. Na Mheshimiwa Shalo alikuwa kwa amelivalia njuga ili tatizo alimalize, lakini lisilo dawa ama lisilosikia dawa. Kwa hivyo ndugu, lakini kupotea njia ndio kujua njia. Ndugu zangu ni wa Old Town na wakazi wote wa Mvita, angalieni hatari, sio mwaletewa makomedi, maana kuna wabunge wengine makomedi. Sasa hatari mtoka kwa Boy Scout mwingia kwa comedy, jamani tabu. Shalo asikia kulia vile wananchi wa Mvita wanavyohuzunika. Alafu tunaona kwa mitandao kuna wengineo makomedi wataka ubunge wa Mvita. Jamani, wapi kwa wapi nyinyi? Kitu cha mwisho ndugu zangu, ninasikitika sana kwa utawala tulionao wa Mombasa County. Tuliwaambia miaka ya nyuma, miezi ya nyuma kwamba ndugu zetu hawa wanaozurura chokoraa wadhibitiwe. Mimi mwenyewe nikamkabili Mama Zamzam atunge sheria ndani ya bunge, kwa vile hawa ni jamii yao na wanataka kura, hawawezi. County government leo ndio sasa ndio wameiona hii hatari ya hawa omba omba. Nenda pale Makadara ground mpaka wanazana pale. Kuna KRA ukitembea wavutwa suruale anakuambia dala 10. KRA tuko nao pale, pita town utapata KRA kibao. Omba omba. Sasa kila mmoja ana kwao. Kwa nini msiwaregeshe kwao? Kwa sababu hizi ni kura zao wanasiasa. Kitu cha mwisho nikimjibu dadangu Miraji kwamba alikuwa kwenye mtandao wa TikTok akisema sisi ni mwiba kujitakia wenyewe, kwa sababu akaulizwa kwamba Mheshimiwa Miraji kuna deep state ndani ya Mombasa County, akaguna akasema asipelekwe huko. Deep state iko ndani ya Mombasa County, kwa sababu deep state ya Mombasa County kwanza ilikukataa wewe Miraji, na wewe mshukuru sana Ruto ndo amekupea hii kiti, lakini deep state ya Mombasa County haikutaki. Na usione ati umepata ukafiri deep state ina raha na wewe, haina raha. Na Ruto alikuwa kwa kupata huu uongozi, haya masala aliyozungumza Khalwale uyazungumze wewe ndani ya bunge la Senate, lakini wapi? Wewe pia wataka kule kule kuingia kwa deep state ya Mombasa County. Deep state wataka kuingia, lakini hawa washakuonea mbali. Mimi nakwambia dadangu Miraji, deep state ishakuonea mbali. Ukituambia masala ya Lamu, sijui mbunge Lamu sijui wa wapi, sijui seneta wa wapi Mombasa. Mombasa pia ndio iko hatari kubwa sana ndani ya Mombasa. Wewe huoni? Kwa sababu wale ambao wanatutukana sisi ndio wewe kura zao umezitumainia. Maweni wapi umezitumainia hizi kura wewe Miraji.
Lakini mimi nakuhakikishia kama kura umeziweka Maweni, sijui wapi, mbona hawakukupitisha hawa? Kwa hiyo usidanganyike. Deep State Mombasa County iko, ukitaka ukikataa. Kama yule mama yuko Ulaya alikuja Kenya akakwambia ataka kupigania UMCA, akaambiwa nini? Akaambiwa hutapita na pesa zako. Yule mama hakukwambia kwa TikTok? Sasa alikwambia live TikTok. Ukamjibu nini wewe? Ulinyamaza kimya, ulikwepa. Kwa sababu pia wewe wataka uwe ndani ya mmoja wapo ya Deep State ya Mombasa County. Lakini hii Deep State itakukataa. Mimi nakwambia dadangu Miraji, kwa roho safi itakukataa, kwa sababu wale waliokufa na wewe wawafuta, wengine walikuwa kwa mapia yako kawafuta, wale kupiga kampeni pia huwataki. Sasa wewe wafikiri watakutaka watu wa kutoka Kotamiwa? Hawatakutaka Miraji. Mimi nakwambia wateka maji na kikapu Miraji. Na mimi nakupenda sana, lakini wateka maji na kikapu. Kwa hiyo Miraji, mimi nakwambia siasa unayocheza tushakuonea juzi sisi. Cha mwisho, ujumbe huu mimi niko kwa Mbwarale. Kwa Mbwarale kwa sababu umetukanganya. Badala haya mambo kutoka ati wewe umetoka Uturuki kuzungumza na Waturuki kuhusu university. Mbwarale kuwa mkweli. Mbwarale kuwa mkweli. Kitu cha mwisho ni kwa huyu Waziri Osman. Haya masala ya hawa watu 12 wamechaguliwa vipi? Hamna wanati. Ndo namwambia mjombangu Zauri kila siku. Hapa kuna mchezo wachezwa na Mheshimiwa Abdul Swamad. Na tuko na vijana wamesoma, hata mimi niko na kijana amesoma. Ndugu yangu Osman, wako wapi? Wako wapi? Mwatuwekea watu wa kimaajabu ajabu, watu 12 katika department ya tourism. Kwa nini? Ndio nikaomba Mheshimiwa Abdul Swamad atakuwa governor wa kipindi kimoja. Governor wa kipindi kimoja Mheshimiwa Abdul Swamad. Kwa sababu wenyeji wataka kuwamaliza wewe. Kitu cha mwisho kabisa ndugu zanguni, nikimalizia ya kwamba Mombasa kujikomboa ni ngumu. Leo anasema Mheshimiwa Abdul Swamad ataimarisha ardhi, ataweka sijui miundo misingi, atapanda mikoko. Kweli kwanza Kibarani kusafisha, kwa sababu zile ndio kura zenu, na wale ndio wanatoka kuja kuombaomba mpaka kwenda kwa Mombasa Cement kwenda kula. Kwa hiyo pale Kibarani kama kweli mwajali mazingira, vile vijumba vya pale Kibarani vyote viondolewe. Shukran sana ndugu zanguni.